Zangu wameondoka ghafla. Swali langu kwako ni kwamba unawafahamu au hauwafahamu? Nimesema naomba uniambie unawafahamu na kwa nini wameondoka ghafla?
Ni watu walikuwa wananifuatilia toka mwanzo, lakini mimi sikuwakubalia. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa yaliyotokea. Mimi sikutarajia kuwa ni marafiki zako. Nisamehe sana na nakupenda sana.
Okay. Nimekusamehe.
So baby, kuanzia leo utaishi hapa. Mali zote hizi ni za kwako.
Jamani, wanapendeza, wapendezi?
Kama sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theluthi zile nazopata mia filmia, mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, ni pesa we mlevi, yumbe yumbe njia mwana mlezi na unanijulia, oh, mawezi kwa kukuimbia dia pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa, pawa pawa naishiwa pawa.
Maji yakimwagika siku zote waga hayazoleki, ila mimi nayazoa.
Clive, unamaanisha nini?
Ukienda jimu usinywe maji, kunywa chai ili upate stamina. Sema nini? Mitano tena.
Nimesahau kuvaa saa.
Sasa ya ofisini hiyo.
Nikiwa upendeze.
Kufunga saa eti. Saa inafungwa hivi. Unaelewa?
Mti Kenya.
Hmm?
Mti Kenya.
Hamna, kwani nakuumiza?
Mtoto.
Ah. Hamna bana, sasa hivi hamna.
Nakupenda.
Nini?
Sasa wewe unajifanya mtoto.
Bwana mimi naenda ofisini baadaye usiku baadaye. Tangulia basi. Tangulia na
Hapana, twende, twende. Nibebe.
Hmm?
Nibebe.
Mwanangu, nimekuita hapa Chino nikuulize jambo moja. Je, tena kilitokea juzi nyumbani kwake kwa Suzi, hivi ulikielewa kweli?
Hapana, sijakielewa. Lakini ninavyohisi wale wote walikuwa ni wapenzi wake.
Je, inawezekanaje mwanamke kutembea na wanaume wanne?
Mbona inawezekana? Ni kitu rahisi tu, kwa sababu wanawake ni viumbe wasioridhika.
Sema kweli, ndio maana katika kwenye kitabu kimeandikwa tuishi nao wanawake kwa akili.
Ya, kwa sababu kama walipenda waliweza kumshawishi Adam. Basi.
Basi ndugu yangu, mimi nilikuwa nimekuja kuulizia hilo tu. Ngoja mimi nifike pale kwa Mama Juma.
Okay kaka, mwana mida yenyewe saa 12. Unajua mimi nishagombana na mke wangu. Kwa ngoja mimi niwahi maskani nikalinjike.
Basi fresh mwanangu.
Alide basi familia. Na wake ba.
Good morning.
Good morning, how are you?
I'm fine. Wife. Kuna jambo nataka tuzungumze.
Nakusikiliza.
Nahitaji tubadilishe mazingira.